Mayele hawa mbona wetu? Yanga ipo Tunisia kwa ajili ya mechi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya US Monastir itakayopigwa Jumapili saa 1 kamili usiku, huku striker hatari wa timu hiyo Fiston Mayele akitamba kuwa wapo tayari kuwaduaza wenyeji kwa kuibuka na ushindi ugenini. Mayele mwenye mabao 15 ya ligi kuu bara na aliyefunga mabao 7 kwenye mechi za awali za ligi ya mabingwa Afrika ambayo Yanga ilikuwa inashiriki kabla ya kuangukia kombe la shirikisho, alisema kwa upande wa wachezaji wako vizuri licha ya kukutana na hali ya baridi kali tofauti na nyumbani Tanzania, lakini hiyo haiwapi tabu kufanya mambo. Kwa mujibu wa ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe, Tunisia kwa sasa kuna hali ya baridi nyuzi joto 9, hali iliyowafanya kuanza na mazoezi maalum ya kuweka miili katika hali ya kuzoea kabla ya kukiwasha siku ya Jumapili katika uwanja wa Mustafa Ben Janet uliopo jijini Tunisi. Akizungumza na chombo cha habari kutoka Tunisia, Mayele alisema kwa namna ambavyo benchi la ufundi limekiandaa kikosi na morali ya wachezaji ilivyo juu, anaamini Yanga itaibuka na ushindi kwenye mchezo huo wa kwanza ugenini licha ya kutabiri kupata upinzani mkali kwa wenyeji. Na nukuu alichokizungumza: kila mmoja anatimiza wajibu wake, na kwa upande wa wachezaji tuna morali kubwa na shauku ya kushinda mechi hiyo, alisema Mayele aliyefunga hat-trick mbili tofauti kwenye mechi ya raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Zalan ya Sudani Kusini. Aidha, staa huyo raia wa DR Congo aliweka wazi nia yake ya kutaka kufanya vizuri zaidi kwenye michuano hiyo na ikiwezekana aibuke mfungaji bora. Na nukuu maneno yake: kazi yangu ni kufunga na ninafurahi nikifanya hivyo na nitaisaidia timu yangu kupata ushindi. Natamani kufunga zaidi kwenye mashindano haya makubwa na nadhani ni ndoto ya kila mshambuliaji anayecheza Afrika. Napambana kuhakikisha hilo linatimia na ninaamini nikipata nafasi kwenye mechi ijayo nitafunga. Kiu yangu kubwa ni kuisaidia timu ifike mbali na mimi kuwa mfungaji bora katika michuano hii msimu huu, alisema Mayele. Kocha wa Yanga Nabi Mohamed alisema anaendelea kuwapa Mayele na wenzie mbinu alizozisoma kwa wapinzani wao na kila kitu anacho mikononi. Kocha wa Al Hilal ya Sudan Florent Ibenge, ambaye amewahi kuwafundisha nyota wengi wa Yanga kama Mayele, Juma Shaban, Jesus Moloko, Yannick Bangala na Tuisila Kisinda kipindi wapo AS Vita, amesema mastaa hao wanaweza kuibeba Yanga kwenye kombe la shirikisho na kufika mbali. Na nukuu maneno yake: wachezaji wote hao nawajua, maana nimewalea. Kila mmoja ana ubora wake na kiu ya kufanya makubwa zaidi. Yanga ina nafasi ya kuvuka hatua ya makundi na kufika mbali zaidi kutokana na ubora wa kikosi chake. Inahitaji kujiamini na kucheza kwa mipango zaidi ili hayo yote yatimie, alisema Ibenge. Yanga ipo kundi D pamoja na Monastir, Real Bamako ya Mali na TP Mazembe ya DR Congo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.